Watu wengi hawakutegemea. Umeona expectation, umeona ambavyo matarajio anaweza akakufanya ukasema ah, hapana, hapana, haiwezekani.
Yeah. Kwamba inawezekanaje?
Lakini wananchi walionyesha ana ushawishi sana.
Kubwa.
Yaani wananchi walionyesha huyu jamaa ana ushawishi sana, kwa hiyo huenda anaweza akapita kwenye mchakato huo.
Kinyang'anyiro hicho. Yes.
Huyu tunamzungumzia Baba Levo.
Yeah. Baba Levo ni mmoja kati ya mtu ambaye ameanzia chini.
Yes, diwani.
Umeona ameanzia kwenye ngazi ya udiwani kabisa, na umeona vile harakati zake alivyokuwa anapambana kwenye udiwani, alikuwa anasuluhisha matatizo mbalimbali ambayo anakabili kupitia kaya ambayo alikuwa anaiongoza.
Ndio.
Lakini leo hii au mwaka huu tunamkuta kwenye kinyang'anyiro hiki, na watu wamependezwa naye, wameona kwamba inafaa sasa kwa yeye kuliongoza jimbo hili la Kigoma mjini.
Ndio. Ndio. Na sisi tunakukaribisha.
Karibu sana, karibu sana.
Watu sasa hapo nasema tunakukaribisha. Si mkasema alisema Kamila, sipo mimi. Haka mnanisingizia. Mnanisingizia kabisa. Mambo yamekuwa mbona tena jamani? Hivi vishikwambi.
Vishikwambi vimekuwa vishikwamba.
Sawa, tumtazame Baba Levo kutokea huko Kigoma mjini. Huyu ni mwanasiasa lakini pia ni mwimbaji. Huyu ni mtunzi wa muziki Tanzania, alishawahi kuwa diwani wa Mwanga Kaskazini manispaa ya Kigoma Ujiji kupitia chama cha ACT Wazalendo. Lakini pia Zitto Kabwe amekuwa akimsema sana.
Sana.
Lakini Zitto Kabwe ndo alisababisha huyu akapata akamvuta. Mbona unafaa kuwa kiongozi?
Yeah.
Lakini tumeona kwenye kampeni ya ACT na Zitto Kabwe, kampeni ya Majimaji, amekuwa akimsema sana Baba Levo.
Yaani, ni kutokana na vile ambavyo walivyoasi chama cha ACT Wazalendo,
Usaliti.
sababu wao ndio walimtambulisha kisiasa na akapata udiwani kupitia chama cha ACT Wazalendo, lakini sasa hivi ameingia rasmi na amejisajili rasmi kupitia mwamvuli huu wa Chama cha Mapinduzi cha CCM.
Ndio.
Na yeye pia aliwahi kuzungumza akasema kwamba anaridhishwa na mwenendo wa Rais Samia Suluhu Hassan na pia anaona ni vyema akajiunga na Chama cha Mapinduzi kwa sababu ameona maendeleo kadhaa ambayo ameyafanya Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama chake, akaona kama chama kinafaa kwa sasa hivi kwa yeye kuingia na kuwa mwanachama na kuwania hiyo nafasi ya Kigoma.
Okay, lakini katika udiwani huo alishawahi kufungwa miezi 5 jela baada ya kutiwa hatiani kwa kosa la kumshambulia askari wa usalama barabarani. Baada ya kifungo alifanikiwa kutoka jela. Huyu ni mtu ambaye ni machachari sana. Yaani kuna namna apoya boy, yaani yeye fresh.
Sana hapoye boy. Na alivyoulizwa na waandishi wa habari akasema yeah, kweli nimshambulia. Na kama unavyoona vile ambavyo
Ila kiongozi.
Baba Levo sometimes ndio hivyo namna vile ambavyo jinsi alivyo, na tumeshamzoea ni mtu ambaye wa kuzungumza. Pengine wananchi ama raia wanaweza wakaona anaweza kafaa katika kuyasemea matatizo yao, kuyasemea shida zao na kuzitatua.
Ndio.
Na amekuwa mshawishi, ameingia kwenye orodha ya kati ya moja ya vijana ambao ni wana ushawishi mkubwa sana kwenye mitandao.
Ndio, ni kweli.
Kwa hivyo pengine ushawishi huu anaweza akautumia kwenye jimbo lake, pengine kama atapitishwa na wajumbe. Sababu bado mchakato unazidi kuendelea.
Wajumbe. Bado mchakato unaendelea.
Yeah.
Huko ndo wa moto zaidi.
Bado.
Sawa, lakini alihamia CCM kutokana na vuguvugu la kisiasa lililokuwa linaendelea na kwa kukiri kufurahishwa na utendaji wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia Chama cha Mapinduzi na kuonyesha nia yake ya kugombea jimbo la Kigoma mjini. Umeelewa eh?
Ndio, ndio.
Yaani alivutiwa.
Morning Bantu.